Naitwa Frateri Filbert Kavishe kutoka Jimbo Kuu la Arusha, mwanafunzi wa theolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2021, Jumatatu katika juma la 4 la mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya 32 mpaka 40. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 5 aya ya kwanza mpaka 20. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walifika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio. Somo la Injili lilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walifika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu uliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako ni nani?" Akajibu, "Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Na kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashamba. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani kwao.
Naye alipokuwa chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali akamwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kuwahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, na watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, ujumbe mkuu tunaosikia leo ni mwaliko wa kuwa mashahidi wa uponyaji wa Kristo katika maisha yetu. Katika simulizi ya mwinjili Marko tumesikia Yesu alipofika nchi ya Gerasi alimponya mtu ambaye kwa muda mrefu alisumbuliwa na pepo mchafu. Baada ya uponyaji huu, yule mtu anamwomba Yesu awe pamoja naye, lakini Yesu hakumruhusu na akamwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kuwahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Rejea Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 19 katika Injili ya leo. Wapendwa taifa la Mungu, vile vile mimi na wewe katika maisha yetu ya kila siku tumepata uponyaji wa Kristo mara kadhaa kwa kufahamu ama kuto kufahamu. Leo kwa namna kipekee Kristo anatualika kuwa mashahidi wa uhai uliopo ndani yetu katika yeye kwa watu wanaotuzunguka. Kristo anamwalika mtu huyu aliyesumbuliwa na pepo mchafu kwa muda mrefu kushuhudia wema wa Mungu kwa watu wa kwao. Tunashuhudia uponyaji wa Kristo mbele ya watu wa mataifa kwa kuishi imani thabiti inayofundisha Kanisa Katoliki. Imani hii hujidhihirisha katika matendo mema ili watu wote waongoke na kumrudia Mwenyezi Mungu. Katika sakramenti ya ubatizo tunapata nafasi ya kushiriki ukuhani, unabii na ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tunaalikwa kuwa mashahidi wa Kristo mbele ya dunia kwa kuwajali watu wenye mahitaji mbalimbali kama wazee, wagonjwa, watoto na kadhalika. Wapendwa taifa la Mungu, tumuombe Mungu atujalie imani ya kweli, kwani kuipitia imani thabiti katika Mungu tunapata neema mbalimbali tunazozitumaini. Kama waraka kwa Waebrania katika somo la kwanza anavyotukumbusha leo hii, ili tuweze kushuhudia uponyaji wa Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.